Apewe pesa 25,000 ndio andike barua ya kwenda kotini.
Ndio afanye nini? Chief apewe barua, apewe pesa.
Eh.
Sasa ni kama anahongwa. Chief anaitwa nani? Eh? Waroi. Hakuna jina moja hivyo. Waroi. Ndio anasema ni lazima mumpe 25,000 ndio awaandikie barua. Sasa ni kama mnamhonga. Njoo. Pia nyinyi mkaitikia kupeana pesa.
Sijapata.
Hamtapata pesa, lakini kesho mwende saa 4:30. Unanisikiza? Saa 4:30 mu make sure mko kwa chief kwa ofisi yake saa 4:30.
Nusu.
Na mwambie tuandikie barua. Sababu barua ya ofisi ya serikali inakuanga free.
Eh.
Neko?
Ni kweli.
Mwanyite?
Nimeshika.
Atakuandikia barua na mtaenda.
Sawa.
Sasa atakuandikia barua na mtaenda.
Eh.
Hata waitisha pesa.
Sawa.
Sasa
Sawa sawa.
Ataandika hiyo barua kesho na mtaenda.
Eh. Sawa sawa.
Sawa, lakini waambie mume wako ataka kumuona. Ulikufa ukaamuka? Ulikufa ukafufuka?
Nasikia hivyo.
Watu unasikia hivyo? Amini unasema ama wewe ulikufa, watu wakalia, wakangojea kidogo.
Nilisikia hiyo, niliambiwa hivyo.
Uliambiwa hivi?
Ndio.
Wakangojea kidogo, alafu wakangojea karibu 45 minutes. Alafu kaamuka.
Mi niliamka saa 7 usiku.
Wewe uliamka saa 7 usiku.
Ndio.
Na ulikuwa umekufa saa ngapi? Ona watu wenye wanakuangalia. Wewe utulie. Wewe ulikufa saa ngapi?
Siwezi jua, lakini ni kama nilizirai saa, ilikuwa kitu saa 3.
Saa 3 usiku.
Ndio.
Ukaamka saa 7.
Kama inaelekea saa 8.
In fact walifanya kila kitu, ulikuwa umeenda.
Walikuwa wananingojea kama naweza rudi.
Kama unaweza rudi.
Ndio.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda safari yenye hujakuja. Na wenye wengine mnacheka. Wewe unasikia mtu amekufa na anarudi. Unaweza amini? Na ni ukweli alikuwa amekufa na amerudi. Na hii ndio shida ya nyinyi, mnatajanga jina langu kila mahali. Amekufa na bado anataja jina langu. So bwana yako akakujia alikwambia aje?
Hiyo siku tu ndio mamangu aliniambia, ndio wakati nilienda ndio akakuja akasema kila kitu. Wakati nilikuwa narudi, ndio nikaanza nikawaambia kila kitu.
Ulikuwa unarudi.
Sasa mi sikuwa najielewa, mi sijui.
Ulienda aje? Lazima tujue ulienda aje. Chukua mtoto. Lazima tujue alienda aje na alienda wapi. Si ndio? Wewe imagine mtu alikufa 3 good hours. 3 hours. Next ilikuwa waenda waambie chief waandikishe wapeleke maiti wapi? Unaamini ni mtu amekaa mbele yako na alikufa? Inaweza kuwa ni kweli. Kwa hiyo ushaikufa.
Mi kabla sijakuja hapa kwako nilikuwa nishakufa kitambo.
Atuko wangu hapa ni kwa kanisa una huyu.
Kabla sijafika kwa hii madhabahu.
Wewe hapa ni kanisani atuko wangu. Yeah. Sasa huyu wewe amka unisalimie. Amka unisalimie. Sasa unaona. Na tumekaa tumebeba mtoto, nalea tu mtoto. Mimi sijashika mtu. Mtoto ni mzuri, mtoto atacheza. Lakini huyu chwa shui hiyo mguu itavunjika. Tuetishe hiyo mguu. Sasa hivyo ndio walibeba. Hebu pima. Ngoja kwanza tupime.
Sasa hivyo ndio alikuwa amekufa. Mimi nimemshika. Niko na sijashika, msisema kulikuwa na naitwaje? Hivyo ndio pepo zilikuwa zimembeba na zikamfanyia venye zilimfanyia na akaenda. Na unajua alipokufa hakuwa Nairobi, alikuwa Ushago. Amen. Hakuwa Nairobi, alikuwa wapi? Ushago. Sasa huyu in fact walifaa wazike. Ile sababu alishare na mama yake kuhusu mimi. Sasa mama yake alikuwa anaita tu Mungu wa Apostle Amos. Eh? Watu wako na mashida huku nje. Mzee, watu wako na mashida huku nje. Na imagine mmekaa tu na maiti na imebeba mtoto na imetoka na mtoto kwa nyumba ikakuja nayo. Ikakaa nayo hapa. Ndio hii. I need to advise wasichana. Bwana Yesu asifiwe. I need to advise wasichana. Kama ni msichana hujaoleka, inua mkono juu. Si hujaoleka unaomba Mungu kuoleka kwa nini? Yeah. Okay. Kwa hivyo wengine mmeoleka. Haina shida. Kwa mkono chini. Nataka advice. Wasichana, when the deal is too good, think. Amen. When the deal is too good, think twice. Yule alikuwa ameoleka Tanzania na alikuwa ameoleka kwa boma la waganga tupu. Sasa sababu anataka kumuondoa ni sababu hajarudisha huyu mtoto huyu. Mnakumbuka wakati nimepita hapa kurudi, ai, na bado anakufuata mpaka hapa. Mnaweza kumbuka? Na bado anakufuata mpaka hapa. Sasa sisi tumekaa na waganga wawili wapi? Haleluya. Wasichana, omba Mungu akupee what you call a discernment spirit. Ujue mahali unaenda ni wapi. Sio kila boma unayoingia inamwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anamwita Mungu Mungu anamwabudu. Tumepatana vizuri? Yes. Nikiwa mlimani jana, kuna mshirika akanipigia simu. Kuja, amka. Kuna mshirika akanipigia simu kutoka Nakuru akaniambia, Apostle, mtu akiwa mgonjwa ama ati amekufa ganza apelekwa mchungaji wetu. Mchungaji wetu amsalimianga, mambo na amepona. Lakini sasa tumekuwa tukitafuta kujua ukweli, tukapata kwamba siri ambayo ilitoka maiti kupotea kwa mochari, kumbe yeye hukula nyama ya mtu ndio anapata hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kila mtu anayemwita Mungu Mungu anamwabudu nani? Mnisikiza vizuri? Ni vizuri tuombe. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Omba. Nasikia naimba tu, leo ni kuzuri. Believe. Omba. Utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba,
Omba, utafute
oh Bwana,
aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
omba, omba,
Sio kila mtu
wa Bwana,
anayemwabudu, anayemwita Mungu Mungu anamwabudu Mungu.
atakujibu
Wengi ni mapepo. Lakini leo hii lazima utoke hapo ukiwa free. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii lazima utoke hapo ukiwa free. Leo naamini Mungu anatenda. Brother, niombeni. Usiniogope mimi. Niombeni.
Kazi, ndoa, na kuna mtu akachukua picha kwa wachawi.
Kuna mtu alipeleka picha yako kwa wachawi. Okay, wacha nisonge hapa. Nikisimama hapo uko sawa? Mwili yako inatulia sasa. Hapa niko sawa? Na hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Sababu kuna yule alipeleka picha kwa wachawi. Na sio mchawi mmoja, watatu. Juu hata wakati nimekuwa pale, mwili yako ilikuwa ni kama unataka kitu nakwambia toka. Eh? Kuna kitu nakwambia toka. Umetuleta wapi? Hao waganga, huyo mganga anakufa leo. Anakuachilia leo. Alright? Tulia tu. Sijaanza kazi. Niko naongea na watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa ni venye natembea na naona sasa kuna kitu kinafanyika kizuri, na kikifanyika kizuri si tuendelee hivyo. Leo kila kitu narejea sawa. Alright? Lakini mama yako wapi? Alikufa. Mama yako alikwambia pia alijaribu kutafuta usaidizi kuhusu wewe ikashindikana.
Mimi nasikianga nikiwa mdogo, kuna wakati nililazwa hospitali karibu miaka 4.
Miaka 4 miezi 7. In fact hata na mwili ilikuwa imetani, ilikuwa inakaa yellow. Hivyo ndio uliambiwa. So mama yako alikwambia alitembea kwa waganga wanne kutafuta namna.
Hata niambie juu alituacha tukiwa wadogo
Alafu kuna tena mwingine, na unajua Sylvia.
sana.
Sylvia ndiye alionyeshana, sio Sylvia wangu. Sylvia ndiye alionyeshana mahali picha yako ilipelekwa. Pesa unashika zinapotea.
Unaweza shika pesa mingi, ila mtoto ugonjeke ama hujui venye zinaendanga.
In fact unaweza shika hata 100 leo, lakini ikifika Tuesday hauna,
Sina.
zinaenda tu. Biashara imewekwa kwa mikono yako ni nzuri sana. In fact ungekuwa umenunua magari tatu. Lakini sasa ukishika pesa zinaenda. Na wewe Mungu amekubariki, aushikangi less than 50,000. Ukishika pesa umeshika. In fact on Wednesday uko na deal ya 250,000.
Ni kweli.
Eh? Unashtuka najuaje? On Wednesday utapata cash ya 250,000. Deal imepita. On Saturday kuna deal uko nayo. Ni ukweli. Hii deal on Saturday almost a million. Shetani. Lakini tena wewe ni mwizi. You don't give, you don't tithe. Mungu, hii sio kanisa ya kwanza kwenda kuombewa. Hii ni ya kwanza kuambiwa unabii kwa kile umepanga. Lakini sio ya kwanza kwenda kuombewa. Shida ni moja, kuwa unaweka agano lakini unatoka na ufanye. Ni ukweli? Hata kuna mahali ulikuwa ununue vyombo za kanisa spika tatu. Lakini sasa why? Nikuulize swali, unakuwa na spiritual wife? Watu kuja kwa ndoto wanalala na wewe? Ama unasikia kama unapigana na watu usiku na ukiamka asubuhi unasikia mwili umechoka? Saa zingine. Nani alikuonyesha huko kwetu? Ah, huyo ni nani? Shosho. Shosho. Unajua mama yake?
Mama ya huyo msichana nilikuwa nimeoleka kwao.
Oh, mama yao msichana alikuwa mwoleka kwao.
Kwa bibi ya ule mimi shosho.
Oh, bibi ya huyo. Wewe ni shosho yake. Sasa umeleta yeye.
Na utamwambia au anakuja kanisani?
Tumekuja na yeye. Eh.
Hmm? Namuombea kila kitu ifunguke.
Ndio.
Saa hii, eh? Na namtenganisha huko. Okay? Eh. Mahali ulikuwa, oh, hapo sitaongea, hata nikiongea utakasirika. Acha tu nirudi huko ndio nilikuwa. Sasa my brother, unasema jina unaitwa nani? Mwangi?
Ezekiel Kamau.
Eh?
Ezekiel Kamau.
Ezekiel Kamau. Mwangi ni nani?
Anko yangu.
Anko yako. Oh, sitakwambia mambo ya Mwangi. Yale nikikwambia ni shida. Let me tell you something, Ezekiel Kamau. Leo nafanya kila kitu, narejesha kila kitu. Unapokea yote. But nataka usamehe watu wengine wawili hivi. Najua walikuibia pesa. Nataka wasamehe. Alright?
Eh.
Kila kitu yako leo inarejea.
Amen.
Hata nguvu inarejea.
Amen.
Unajua cha nimeongelea?
Eh.
Eh, hiyo ni mimi na wewe tunajua, hawa wajui. Inafaa nini?
Nzuri.
Kila kitu inakuwa sawa. Hata tumbo haitauma, lakini vita ziko leo tu. Sawa? Na ukisikia mtu amekufa usimchangie. Na si kila rafiki ni rafiki. Umenisikiza?
Eh.
Especially Joseph. Sio kila rafiki ni.
Ni rafiki.
Umesikia nimetaja nani?
Joseph.
Joseph. Nimeitaja Joseph, tunajua mbona Joseph. Dini ilikuwa karibu akupige nje.
Actually, alikuwa nipeleke Northern Ireland, then nikampea pesa 180,000.
Ehe. Ehe. Zilienda.
Simuonangi na pesa ilienda.
Thank you. And he was a friend.
Mimi nikimjua nilikuwa naambiwa ni agent.
Pesa zilienda.
Eh,
Bwana ito. Asante. Ulikuwa uende ng'ambo.
eh,
Bado unataka kwenda ng'ambo?
kama baraka zangu ziko Kenya,
Wewe unasema unataka kwenda ng'ambo, unasema unataka kufanya deals za magari na deals za mashamba. Gani unataka?
kukaa huku.
Unataka hautaki kukaa huko.
Nataka kukaa huku.
Unataka kukaa huko. Because nilisikia naona deals za mashamba na deals za magari. Naona nafungua yard ya magari. Hiyo ndio ulikuwa umeweka kwa kichwa.
Eh,
In fact mpaka umeandika chini about yard. Eh?
eh,
Ulisema ukipata like 4 million unaweka yard hata kama ni magari tatu nne.
ni kweli.
Zianzie hapo.
Sasa nimesema nitakuwa nanunua nikiuza, nikipata kitu naweka, nipate nilipa deni yangu.
Ehe. Unashtuka je, unajua aje? Usijali nakuja. Usiwe muoga, tulie ufunguliwe leo. Sawa? Eh. Mwangi. Hiyo hiyo utajionea mbele. Mungu anakupea kilicho chako leo. Ui. Eh? Sasa nataka usamehe huyu mzee. Amekuja.
Bado.
Sasa nataka umsamehe.
Shamsamehe.
Nego? Nataka umsamehe leo. Alright?
Shamsamehe.
Wacha leo ufunguliwe, kila kitu irejee, mambo yakuwe sawa.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Eh, nataka umsamehe leo. Okay? Ukipata mtoto mwingine usitoe. Saa hii ni mapema. Mungu ndio upeana. Unanisikia? Eh, umeshtuka? Huyu jamaa ama ushawahi niambia? Unanijua? Ndio unanijua leo haina shida. Ukipata mwingine usitoe. Uko na miaka ngapi? Ndio 24. Mtoto wako kwa wapi? Mume wako kwa wapi? Okay. Ukipata mwingine usitoe. Na ningeomba pia kuona mume wako sababu hiyo mengine ni mazuri, lakini naomba kumuona. Unanisikia? Eh, mwambie Apostle alisema anataka kukuona Sunday. Sunday ni Holy Communion. Apostle alisema anataka kukuona. Sawa? Na kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Yes. Eh. Alright. Sasa mume wako amekuja? Hapana. Ah, Samuel. Acha nikuje huko Samuel. Twende huko. Samuel. Samuel ni jina lako. Msimi. Msimi Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashtuka na kujua aje? Eh? Unashtuka na jina lako? Eh? Hiyo ni yako. Sasa Samuel, nataka tufanye hivi. Siongei kukuaibisha, naongea tusaidiane na naongea turejeshe kila kitu pamoja. Si ni kweli? Na hii ninapoongea nataka ufanye hivi. Huyu si mke wako wa kwanza.
Mke wako ako wapi?
Uko nyumbani.
Nairobi hapa. Ako hapa Nairobi. Ako bado tu Marurui. Mbona mliachana na mke wako? Sababu huyu mmekaa na yeye miaka 6 ama 5. 7 na huyu. Sasa huyu namuita kama mpango wa kando.
Si anajua nilioa.
Anajua ulioa. Sasa ule huko mbona huwa uendi? Mbona mpaka uko na roho ngumu kusaidia ile familia nyingine?
Juu tulikosana kidogo kiasi. Akaambiwa wasikilizane na watoto alisikie kisu. Nikasikiwa kisu. Kutoka hapo nikapelekwa.
Watoto wakakushikia kisu.
Kutoka hapo nikapelekwa polisi, nikalala, nikaambia polisi akaanza kulala kwangu.
Polisi akaenda kulala?
Kwangu. Ndio nilikata kauli kabisa.
Ndio alifanya?
Nilikata kauli ya kuoa kabisa. Kwa mtu mwingine.
Polisi alienda kulala na mke wako. So uliita polisi baada ya hao watoto wako kushikia kisu.
Yeye ndiye aliita polisi, hiyo mama yeye.
Yeye ndiye aliita polisi. Ndiye aliita polisi. Kuita polisi, polisi anakuja kulala naye.
Nikashikwa, nikapelekwa jela.
Wewe ukashikwa.
Hiyo siku wakati nilala huko, hiyo polisi akaenda kulala kwangu.
Wewe unalala police station na polisi anaenda kulala kwako.
Na polisi akaenda.
Mnacheka? You people, are you serious? Is not something to joke with it. What are you laughing? Sincerely speaking. Si kila mtu kuna shida yake. Hamjajua mbona nimeuliza. Na kama nabii nataka kutengeneza nyumba ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi anataka kutengeneza na kurejesha kila kitu pamoja na kuleta amani. Amen. Are we getting what I mean? Imagine unacheka shida mwingine, hiyo shida ikikupata wewe. Just imagine. Unacheka mwingine, wewe ikikupata wewe. Sio mzuri. It's not good completely. Don't do that again. Don't do that again. So, Samuel, this is a family issue. Naomba kuketi na nyinyi chini. Naomba Pastor Samuel, hawa wawili wanione. Sababu kuna mengine siwezi ongea na ni hasira kwa Samuel. Unanisikia mzee? Hata wewe mwenyewe unajua kuna ile siwezi ongea, hata kuna ile huyu hajui, lakini wewe umeiweka tu siri kivyako, si ndio? So nataka kuongea na nyinyi na bado nataka uniitie huyo mke. Nataka ninyi kuongea nanyi pamoja. Mnapofanya hii yote, naomba unisikize, sio nyinyi mnaumia.
Mimi sitakai kumuona kwa macho yangu.
Eh? Unataka kumwona kwa macho yako.
Watoto niko na haja na wao.
Unaona sasa hapo ndo nakujia. Hapo mahali uko na haja nao.
Na si ati alikuja kwangu na wamalizia shida zao.
Naomba unisikize. Ndio Abrahamu abariki Isaka. Rebeka alikuwa hapa. No, sorry. Sara alikuwa. Na ndio Isaka abariki Yakobo. Rebeka alikuwa wapi? Hapa. So ndio hawa watoto wapate baraka wote. Ni lazima nyinyi kama wazazi, hata kama mnaweza nini na baraka mengine. Unajua nyinyi mnapopigana wanaoumia ni watoto, si ni kweli? Hapo ndio shida yangu hiyo. Na watoto ni baraka, si ndio? Sasa nataka hiyo tutaongea, lakini nataka kuwaona nyinyi wote. Nyinyi wote watatu. Una swali? Unanisikia mzee Samuel?
Niko na swali.
Eh?
Huyu siwezi acha.
Huyu hawezi acha. So huyu alijua uko na mke?
Huyu hata wakati nilioa, wakati huyu ndio alinitoa polisi.
Yeye ndiye alikutoa police station. Kwa hivyo ulikuanga na yeye hata kabla uoe.
Sikuwa na yeye.
Alikujua aje na akakutoa polisi?
Na nilijua kwa sababu nilimwelezea shida zangu.
Ulimuelezea.
Yeah.
Sasa ndiye alikuja kutoa polisi.
Yeah.
Sasa akakuwa a helper na akabaki kuwa helper.
Yeah.
Hakutoka.
Pia nyinyi mnafanya. Unajua mimi kuna mambo ninayoona mengine sitaki kuongea, ndio maana naomba Samuel usiende nyumbani kama hujaniona, uje na mke wako, kisha hapo na nitawapea mwelekeo cha kufanya. Ni wewe? Sawa sawa. Ni vizuri sana nikiwaona nyinyi wawili, kisha mambo mengine yapangwe yawe mazuri. So wakati ulimwelezea shida, akuja kutoa police station. Baada ya kutoa police station ndio kamuoa ukakaa naye.
Nilikuwa nalalia nguo zake za kuvaa.
Eh?
Tulikuwa na mattress, nilienda nikakomboa nyumba. Na tukakaa naye. Nilikuwa nalala kwa kona pale hivi.
Eh.
Kalalia shuka yake na nguo zake za kuvaa.
Eh. Eh.
Kutoka hapo Mungu akaniongoza chini nikapata pesa. Sikuwa na kitu.
Eh.
Nikarudisha nguvu kiasi. Tukakaa sasa hatua na mtoto.
So ndio akapata mtoto, mkazani mmezaa mtoto mmoja. So leo niombe Mungu atende leo. Lakini nataka kwanza nyinyi kuongea na nyinyi nyote. Siwezi anza kuomba kama sijaweka nyinyi nyote pamoja. Kuwaombea deliverance and everything nitawaombea. But I need to sit with you na pia watoto wote. Nataka nyinyi, I need to be part of your family because nataka mpaka watoto wote. Alright? Wakati alishika kisu na nini, najua wewe ulikasirika. Na kuna maneno ulinena ya uchungu. Sasa unajua maneno ulinena ya uchungu ina affect watoto.
Nilirudi kuwasamea.
Uliwaombea?
Niliwaombea, niliwasamea.
Nataka nawataka wote. Ni sawa. Nawataka wote pamoja na wewe na mama. Najua mbona. Umenipata? Ndio maana nimesukuma na wataka.
Itawezekana.
Itawezekana. Na ataitikia atakuja. Mimi ndio nimekutuma. Na kama haiwezekani, si huyu anaongea na watoto wako? Huyu aenda aongee na huyo mke wako. Muje nyinyi nyote.
Sasa mtume sasa.
Wewe hii umekataa. Unaitwa nani nani?
Sana.
Eh? Velma. Velma, nenda uongee. Sasa nitamuita mke mwenza kwako.
Tunaongeana.
Mnaongeanga. Nenda uongee naye, useme Apostle anataka kuwaona nyinyi nyote. Nataka kuona wewe, nataka kuona huyu, nataka kuona watoto. Na mzee provide fare wakuje. Na mje.
Ndio nimekuja.
Wewe una shida utakuja.
Hizi nimezaa pamoja.
Sawa. Fanya hivi, nataka kuona nyinyi nyote. Ndio tena niondoe vitu zingine kwa barabara, nataka kuona nyinyi nyote. Sawa? Lakini tena maandiko yanasema usamehe, una uchungu sana na huyu mwanamke.
Kuna kitu sio mzuri, kuna zingine najua bado mwanaume. Yeye ni mwanaume.
Hiyo ndio inafanya umekasirika hivi vyote. Tutaongea maneno. Hawa hapa sasa Samuel anione. Kuna kitu si mzuri kwa mwanaume, umesikia hiyo? Kuna mahali ukipita mwanaume atakuwa ni kama hayuko sawa, lakini ingine tutatengeneza. Sawa? Na naamini tutaomba Mungu atende na Mungu afungue. Sawa? Lakini nataka kuwaona nyote. I need to be part of your family. Alright? Na naamini Mungu atatenda. Sawa? Hey. I need to be part of that family. I need to be part of that family. Naamini Mungu atatenda na atafanya jambo. But I need to be part of that family. Eh? Ati? Hiyo ni?
Hii ni bahati yangu.
Hiyo ni pati.
Hii ni bahati yangu, siwezi acha. Hii ni bahati yangu.
Hiyo ni mali yako. Hiyo huwezi acha. Hey! Kwa nini?
Sababu
Unajua hujatoa mahari, sasa useme ni mali yako.
hii ndio mama yangu. Sababu kulingana na mimi.
Kulingana na wewe
Kana mimi.
hauna baba.
Wao ndio alinipikia mama yangu. Kwa hiyo nikaweka kwa koti mimi kwa sera nikamwambia ndio nikamwambia. Nipikia.
Wewe Ndiye alikutoa, ndiye alifanya kila kitu. Sasa huyo ndio kibeti chako,
Hiyo ndio kingi.
huyo ndio kingi. Sasa kwa kamba kingi inamaanisha nini? Eh?
Hiyo ndio kingi. Sasa hiyo akachukua mtoto.
So, na huyu ndio ule ndio mke wa kwanza, huyu anaweza kuwaje wa kwanza?
Mwanaume ndio huamua.
Mwanaume wewe ndio unaamua.
Mwanaume ndio huamua.
Unajua hata Yakobo alitaka mke mwingine na akapewa mwingine, na ule mwenye alipewa ndiye alikuwa wa kwanza, ule mwenye alitaka alikuwa wa pili. Nakumbuka ule mwenye alitaka alikufa akabaki na huyu wa kwanza.
So baba nini?
Tutaongea maneno hiyo tutaongea. Naomba kuongea na huyu. Oh, huyu. Huyu ndio mtoto. Huyu ndio wako. Okay. Huyu ndio umezaa na huyu. Lakini uko na mtoto mwingine wa 7 years. Ako wapi? Ako na babake.
Okay.
Ndugu yako ako wapi? Ah, niambie. Ulisema apostle akifika utamwambia. Nimefika. Ulikuwa umeenda?
Kwa wiki mbili
Ulikuwa umegonjeka sana. Karibu ukufe.
ndio.
Okay. Mume wako ako wapi?
Tangu tukosane hatujawahi rudiana, lakini yako
Mlikosana mwaka gani?
sasa miezi 3
Umemaliza miezi 3 kama mmekosana. Lakini yuko.
hapo
Ako na mume mwingine.
siwezi jua.
Huyu msichana ambaye ako na mke wako mwenye alichukua mke wako, unamjua?
Nasikia tu kuna mwanamke but sijamjua.
Hebu nisalimie. Brother, unashtuka. Hao watu wanaanguka tu, achana huyu wana nini nawaangusha? Ndio umeuliza nini naangusha hawa watu? Nini nawaangusha? Hawezi elewa. Mpaka naona nasema hivi, hata huyu pia ameanguka aje? Ama nimemsukuma? Nini imefanyika? Wewe ulikuwa unataka uombewe nini?
Eh?
Huyu ni nani? Huyu ni nani kwako?
Rafiki ya sister yangu.
Rafiki sister. Wewe ulikuwa unataka uombewe nini?
Mambo mingi bana.
Gani hiyo? Wewe utaacha ndoa ya wenyewe. Gani? Niambie.
Ati hii nilikuwa nime prepare that nikikama on Wednesday ndio tutakaa chini tuongee.
So kaa chini tuongee.
Yes.
Juu uko na list ya vitu 7.
Yes.
Uko na list ya vitu 7 eh? Sasa ulikuwa unasema tukikaa Wednesday utakaa chini tuongee.
Yes.
Vitu list ya vitu 7 zote uniambie. Kwani kwetu ndo tunateseka tu. Na huko kwingine watu wanakuwa sawa. Hii itakuwa mzuri kweli? Haitakuwa mzuri, si ndio? Lakini leo unaamini utafunguliwa? Na ukifunguliwa leo uende upate kazi, utakuja Wednesday.
Yes, of course.
Watakupea ruhusa. Sasa ukifunguliwa leo, kesho ni tarehe 1 upate kazi.
Mm.
Lakini nataka usamii.
Yes.
Naomba kukuuliza. Ushaitumia bangi? Unatumia?
Yes.
Utaacha?
Naacha bana.
Kamera?
Nishaitumia bana.
Utaacha?
Yes.
Na kukunywa nayo?
Hiyo niliacha kitambo.
Uliacha kitambo.
Yes.
Sasa bangi unaacha.
Yeah.
Naomba kuuliza swali. Ushaikuwa kwa kikundi kibaya?
Saizi.
Zi.
Yes.
Zi. Oh, hapana, ndio zi. Okay, zi. Hii majibu ni mazuri. Mazee ndio zi. Mabeshte zako unawajua wote. Unajua mradi zao chenye wanafanya.
Ni venye mimi hushughulika na shughuli zangu.
Shughuli zako, si ndio?
Yeah.
Not every friend is a friend. Sasa nakuuliza, umekuwa kwa kikundi cha wezi?
Aizi. Sijaikuwa.
Hmm?
Sijaikuwa na.
Hujai kuwa?
Yeah.
Nataka uache bangi na nataka kutembea na wewe.
Yes.
Nataka uache bangi, uache miraa na uache hasira.
Yes.
Juu wewe ukiamua vita ni vita. Ukiamua kama ni mtu kula dimanga.
Aizi.
Dimanga ni nini?
Hmm? Kata mtu na panga.
Usifanye.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Na nataka usamehe kila mtu. Ndio walikukosea.
Yeah.
Mwingine alikucheza pesa, hiyo yote.
Yeah. Yes.
Alikucheza pesa.
Yeah.
Kwanza ukasema huyu mkikutana kutaharibika. Sasa nataka uwasamehe, Mungu akufungue kuanzia leo.
Yeah.
Nyinyi nyote familia mzima plus huyu.
Yes.
Sasa mnaishi Korokocho,
Na mimi naishi Kiambiwa.
Kiambio.
Yes.
Huyu ndiye anaishi Korokocho.
Yeah.
Wewe unaishi Kiambio, huyu Korokocho. Kiambio huko
Ya karibu na Isili.
karibu na Isiri.
Yeah.
Okay. Okay. City Carton. City Cotton.
Yeah, ni jirani yake.
Jirani ya City Cotton sio Carton, okay, sawa.
Koto.
Najua sasa ndio shida. Beba hii pelekeni huko na kuja. Na usamea kila mtu.
Yes.
Ukijaribu ujinga nitakuchapa. Ukijaribu ujinga ya vita nitakuchapa. Mimi naitwa Dalmas. I don't negotiate with the devil. So nataka leo baada ya maombi kila kitu kwa samea kila mtu, mambo yawe mazuri. Alright? Elvis, saidia huyu, beba hii tutoe hii hapa. Toa hii hapa. Toa hiyo. Nakuja huko baadaye. Wanakuja. Nataka leo usamehe na kila kitu ikuwe sawa. Okay? Leo samea kila mtu, achilia kila mtu na mambo yote yatakuwa sawa. Alright? Utakuja, tutaongea. Hiyo ingine sio kuongea. Tarehe 17 unafaa ununue gari. Tarehe 17 unafaa ununue gari. Uilete ni anointing, uendelee kuitumia. Sawa? Amen. Alafu kuna huyu Mkisii kazini. Naomba kumuona kwa kazi yako. Kuna Mkisii. Nataka umlete Jumapili.
Hata amepotea sijui ako wapi.
Huyo Mkisii. Na kuna sababu nataka kumuona huyu kijana. Na anapenda kukula na anapenda kubet. Pesa zake zote zinaenda na beti. Amebeti. Sasa customer ameleta kwa kazi, kazi ni yako, wewe ndio jina lako litaharibika. Anapata pesa, anabeti. Baada akienda pale kwa kukula ni deni tu, na anakula sana na usingizi. Hey! Na mtamsaidia. Sawa sawa.
Hata basi sijui hata simu yangu ashike.
Felix hapa. Felix hapa.
Sasa hajaingia. Alikuwa anasema anakuja na Rodrick lakini sijaona.
Felix ampigie simu amlete. Najua Felix ndio marafiki, ndio rafiki ya watu wote. Felix ndio mediator nyinyi wote, ni kama Jesus Christ na sisi na Mungu. Felix ndio mediator kila mahali. Msipomleta mtaenda mtapanga matanga ya kwenda kuzika. That's why nimesema mfanye nini? Mlete. Na atauliwa tu na msichana juu anapenda wasichana. Na ako na mipango ya kando wengi. Hapa tu kwa hoteli hapa ndio watamuua na sumu. Juu mwingine atasema ako na yule na niko na mimi, hiyo uongo. Umenisikia?
Yes.
Nataka kumuona.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Mili atamuua. Oh. Mbona nimetaja jina? Na nikuona nimeona sasa nikiona nisiongee. Mili atamuua.
Sasa nasema mumulete haraka. Sawa? Itakuwa vizuri. Mengine tutaongea. Lakini mabati yangu ni makaranu. Mabati. Mabati kwa Kikuyu inaitwa kama mabati. Ndio huyu. Mafati. Mafati. Tunafaa tufunge hapa. Mafati ndio huyu. Nebu. So lakini baada ni usiende kama haujaniona. Hiyo ingine hapana. Hiyo ingine hapana. Uko hapa. Amen. Uko hapa. This relationship you are trying to force, utadungwa kisu. Toka hapo. Narudia tena. Hii relationship unajaribu kuforce. Sikutaji jina, sikusemi kwa watu, lakini naongea ikusaidie. Hii relationship una try kuforce kuingia ndani, utadungwa kisu. Wachana nayo. Si nimepeana onyo? Kila mtu amesikia na masikio, si ndio? Mimi ni kifaa tu. Na maandiko yanasema sikiza neno la nani? La nabii. Amen. Hapo pengine ukidungwa shida ni yako. Si kila mtu amesikia nikiongea. Nimeficha. Ni jina sijataja. Toka hapo. Toka hapo. Unaenda kupata promotion, hata huyo mtu akusukume asikusukume. Unaenda kukua amko nisalimie mami. Unaenda kuwa supervisor. Amko nisalimie. Eh? Pelekea hapo mbele inakuja. Ati kesi ilienda aje?
Sasa iko sawa.
Haiko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Yes.
So shamba unafaa upewe. Peleka yako mbele nakuja.
Nataka nipewe katika jina la Yesu.
Sasa unatoka Uganda wapi?
Ndaika.
Daika.
Lakini shamba iko Bungoma.
Shamba iko Bungoma.
Yes.
Ulikuwa umeoleka Bungoma?
Hapana, hapo ni kwa shosho wangu kuzaa mama.
Shosho kuzaa mama.
Walipea mama lakini baba akashika title deed.
Baba.
Akafika mahali akanunua hiyo shamba.
Akashika mahali?
Akanunua hiyo shamba tena. Sasa alitaka babu alitaka kutoa auze, lakini baba akasema hapana, nipee hii shamba ninunulie watoto wangu.
Sasa
Ikabaki kwa baba sasa.
ikabaki kwa baba.
Tuko na title deed.
Uko na title deed.
Yes.
Lakini bado wanataka kuuza.
Waliuza, mama wakina mama waliuza, lakini hawana chochote, si ndio tuko na title deed.
Sawa. Masaa ya maombi utasikia mwili ni kama electricity ikikimbia na miguu yenye zinauma zitapona na mgongo hapa.
Amen. Sana inaniuma hata saa hii nafanya hivi
Ni unafanya ipone. Unafanya hivi ipone. Nitamaliza. Pastor Lilian, unaona? Fanya. Haya, fanya tena usikie. Haya, ikoaje? Haya. Kwani ni dance? Imepona?
Iko sawa.
Iko sawa.
Hata huku kulikuwa kunauma.
Imetulia. Masaa ya mtanimaliza nyinyi huko. Masaa ya maombi, hiyo kitu Mungu ataondoa, utasikia wepesi sana.
Amen.
Sawa sawa.
Alafu hao wanaenda sasa tarehe 4. Mimi nilimaliza walisikiza, sasa hao ndio wanaenda wenye waliuza na kununua.
Shamba ni yako.
Amina, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mama yako wapi? Wapi? Opak, yes. Mama yako nyumbani wapi?
Vihiga.
Vihiga. Baada ya maombi kile unataka utapata leo. Lakini nataka usamehe kila mtu na uachilie. Ndoa nini ilifanyika? Ya?
Nilitoka.
Ulitoka juu ya hasira.
Nilikuwa nachukia.
Na leo baada ya maombi ulitoka miaka ngapi zimepita?
Kama 14 hivi. 14.
14 years. Watoto wako wapi?
Mwenye Shule amemaliza, amefanya mtihani.
Ushawahi miscarry? Wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja. Aha. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniachie hapo. Niko hapa lakini naambiwa fanya kazi nyingine, achana na unabii. Tutakutana Wednesday kwa unabii. Simwache ni tufanye kazi nyingine. Watu wafunguliwe. Nasikia mwili inakimbia mbio. Si tuache watu wafunguliwe. Eh? Tafadhali mtanipata Wednesday, Tuesday, Wednesday, Thursday mtanipata. Lakini saa hizi mwache nifanye kazi nyingine. Haleluya. Tunasikia tu kupigana. Sioje nipigana nao maadui wenu. Si namna hiyo? Hebu tutoe sadaka kwanza.